Mi life yangu ilianza kwa street after mamangu kupass. Juu yeye ndiye alikuwa future yetu. Juu yeye ndiye alikuwa ni kama mama ndio baba. Mi by the way babangu ako hai. Tu alinileta kwa dunia mwenyewe ako, lakini hatakangi hata kujua niko aje. Hata saa hii tukaongea jui niko wapi. Maisha naishi hakuna mtu anaweza kuambia hata kama niko na mzazi. Juu babangu alinireject nikiwa mdogo, na hiyo wakati ndio nilikuwa namuhitaji. Yeye ndio alituma nikafikia mahali naenda kufanya vitu zingine si mzuri pande yangu na miaka yangu. Nikapatana na mabeshte zangu nini nini, wakaniambia mbona unahangaika hivi, kuna mahali unaweza enda upate kuna form mzuri, kuna mtu unaweza pata ako idhaa yako na kuna venye anaweza kusaidia, anaweza kupea do nini nini uweze kujisaidia. Nikaona watoto wangu wanahangaika ukweli, wanafaa kwenda shule, nitafanya nini? Ikabidi nimeenda hapo street engage, nikakuwa hata mimi kuna vitu natumia sikuwa natumia. Saa hizo vitu zinakupea hadi ile confidence ya kupata mtu anatoshana hadi baba yako, unaona? Unapata umeenda umelala naye, inabidi hadi umeenda umepata na kijana rika yako anakwambia tuende hivi nini nini, unaenda unalala na yeye, inabidi tu umejifunga macho, wewe ufanye tu chenye utafanya, watoto wako wapate hata kama ni ile kidogo ya kukula. Unapata unaenda unaambia mtu niko na shida fulani, watoto wangu hawana kitu ya kukula. Mtu anakuambia tuende hivi utapata kitu ya kukula, itabidi umefuatana na yeye. Ukifuatana naye wameenda, umeenda wamekuwekea hata kama ni dawa za zingine excess zinakulemea wewe mwenyewe huwezi jicontrol. Unapata wamekuja watu wengi wamekufanya mbaya, umeacha watoto wako kwa nyumba. Watu wamekufanya mbaya, umelemewa hadi kurudi kwa nyumba. Naona maisha bado ya watoto inakuja inakuwa ngumu. Unaweza patana na hadi marafiki zako ama watu mnakaa area moja, unapata mtu anatukana mtoto wako na anaambia mtoto wako wacha kucheza na hao watoto wengine, wewe mama yako ni malaya. Unaona hiyo kitu si kitu ya kuambia hadi mtoto. Unapata mtoto amekaa peke yake. Hiyo ni kitu siwezi taka watoto wangu igrow kwa akili yao. Hiyo ni kitu huniuma tu sana. Saa zingine utachelewa upate watoto washalala, hautawaamusha. Na unapata juu walilala njaa.
Mama alipass ukiwa na how old? Miaka ngapi?
Nilikuwa na miaka 13. First born wangu nilimpata nikiwa na miaka 14. Na nilimpata nikiwa kwetu. Nilipata tu na customer. Hapo sasa ndio nilikuwa bado sijajua mambo ya street vizuri nini, mi ni fala tu unaona.
Kwa lazima ukienda kufanya hizi mambo za street lazima uwe madawa.
Tunatumianga madawa. Unaenda street umevaa nguo yenye umevaa by the way inaingisha baridi. Ukienda kama umekunywa pombe ama hizo matembe zenye tunakumeza hizo zinaitwa tunaziitanga whites na kuna zingine tunaitanga yellow, ama inawekwa kwa kinywaji yako. Ukikunywa unaona tu kila kitu iko sawa, hauoni kitu ngumu. Na pia hiyo pesa ukisema inaenda kusaidia ifike hadi kwa nyumba.
Hakuna mtu utakakaa kwa street. Ni ile tu tunafanya ndo usurvive juu na otherwise unapiga hesabu umemarika, uko na mtu hapo kwa nyumba aprovide venye inafaa, anakuja pia kwa matei zake anakulima, bado anataka kugeuze na hajatoa hata kitu yoyote. Sieri upeleke huko nje uuze ulete mtoi unga.
Life ya street imekuwaje kwako?
Aya, life ya street imekuwa hard, si rahisi. Kuna hadi kudungana machupa, kuna maboize pia kurarua mademu na mavisu. Unapata mtu mme have time, ikifika saa ya kulipa anaanza kukung'orea, anataka kukupiga. Saa zingine inabidi tu uache, amekutolea nyoi ama akuvunjie chupa, labda mliingia na tei kwa lojo, apiganishe chupa kwa ukuta. Ah, unaona, acha aende nayo, unaridhika, unaenda. Sasa utafanya nini? Maisha yako muhimu. Kwa haya streets lazima ukuwe mlevi, ukuwe mavitu ndo uweze kufanya ikuface hiyo kitu uweze kuifanya. Si rahisi. Hiyo ndo inatumanga unapata wengi wetu hapa tuko na hiyo addiction. Mi niliingia street nikiwa 17, nilipata ball nikiwa class 8, so ikabidi niache chuo. Aya, sina mkoro, nilikuwa naishi na step mom. After ushapata ball, si unajua enda kwa mwenye ball. Mwenye ball amekuruka, ikabidi sasa uingie street. Uanze kujiuza ndo usurvive upate kakeja. Saa zingine nilianza kwanza na kulala kwa baesa.
Unakuwa kapinchi kidogo, ukipata mwenye amelalisha, unachomoa zenye unachomoa juu wewe unajua shida yako ndio imekuleta pale. That's why unaona tunatumia drugs ndo at least kuchoche uone hii kitu acha niipige. Unaona kama sahii unaona venye hii weather iko, unapata umevaa mini nguo ya nini kwa hiyo baridi, unaona tu bado hiyo ni ugonjwa, na hiyo ndio unatoa hapo iwezi kutibu. Kitu ya pili, hiyo usiku bado kukaa nje ni kurisk. Unapatana na mtu anakuambia tuende mahali fulani, labda tuseme anaishi huku Rive, anakugeuzia tena pale kwa choche, hata kumbe hata hana keja, anataka kulia hapo kwa chuo. Unaona vitu kaa hizo. Tatu, mimi nataka kutoka kwa hii shughuli juu addiction, hizi vitu za madre zimenicost vitu mingi sana, unaona. Na feel health wise siko sawa, mentally bado siko fine, unaona. Hizo ndo vitu zinatuma nataka kutoka hapo. Tano, sitaki mtoto wangu aingilie vitu mimi nafanya, unaona. Siwezi taka. Nataka hata kawa naonanga mimi ni demu wa street, waone at least mtoto wangu nimempea life better, unaona. Siwezi taka yani waone ile kitu walidharau ilipata at least kitu mzuri, ilitoa mbegu mzuri. Mi hivyo ndo nataka.
Ungetaka nikusaidiaje?
Mimi naweza taka ni job unaweza niwekea. Mimi nimechoka na hii life ya street. At least job, hata mtoto wangu akiwa weekend naweza mwambia mama niangalilie hapa, mimi nifanye shughuli zingine. At least in future kasta kuwa alive, nitakuwa nimemfundisha kitu ya kufanya kwa maisha yake, asihangaike kama mama yake. Mulilia God, naambia change situation yangu, nipanulie mipaka, nisikie hapa forever, usikubali.
Hebu choose job mbili ambazo nataka nikuwekee saa hii, either kupika chapati ama kuuza viatu. Choose moja ya hizo.
Mimi naona kuuza viatu.
Kwa hivyo nikikupe beli ya viatu itakusaidia
sana, itanisaidia sana sana.
Okay. Hebu nilete hizo viatu. Shukuru Mungu.
Mungu ni asanti yake, asanti, sifa na shukurani zikurudie. Umenibariki hata sikujua naweza nibariki hivi. Baba yangu ni asante, sina la kukupa ila shukurani zako. Mungu wangu, pokea shukurani.
Job gani unaweza fanya?
Sasa mi ukinisaidia hii pande ya chapati,
Kwa hiyo job ya chapo unaweza taka nini na nini?
Mafuta, sukari na unga. Mi nikipata tu hizo siwezi kosa mahali nitasimamisha kameza kangu. Geto umetoa meza umesimamisha hapo, iko sawa, wewe utaendelea na biashara yako na hakuna mtu mtasumbuana naye.
Na wewe unajua kubanja na makastoma?
Mi ni mtu najua kuongea na makastoma. Pikiange watu hapo asubuhi chapo. Siwezi kosa ya watoto wangu kuenda shule, siwezi kosa pia ya kulipa nyumba.
Pokea unga. Hiyo ni unga ya chapati, na hii nao ni mafuta 10 liters.
Mungu wako.
Unafanya kitu amazing by the si tulikuwa tumesaulika sana. Kwanza watu wanaonanga ni kama sisi hatufai, ni venye hatunanga mtu wa kutushika mkono. Si ati sisi ni watu wabaya, ni maisha tu inatuchapanga, inabidi tufanye vitu zingine. Mungu akubariki, alikufungulia kitu ingine, yani si wengi wanaweza rudisha kwa society. Ungekuwa mwingine ungeokoka na usahau watu wa ghetto wanda ukiendanga, lakini ulirudi cause ushaikuwa kwa hiyo shu. Na mimi nasema Mungu pia mimi akinibariki, hata mimi nitashika mtu mmoja siku moja mkono.
Amen. Amen. Na utabarikiwa.
Mungu akubariki sana, abariki injili yako, usiaje kosa. Alisema mkono inatoa ndo inabarikiwa.
Na akubariki.
Amen.
Venye unakaa mtu wa rescue.
Niko na kitabu hapa ambao nimeandika, na hii kitabu ni historia yangu, na hii kitabu ni life transformation. Hii kitabu ukinunulia mtu ako kwa drugs, ukinunulia mtu ako kwa pombe, ukinunulia mtu ako kwa crime, ukinunulia mtu ako clubbing, asome hili kitabu, maisha yake yataweza kubadilika. Hii kitabu wanaiuza 1000, unaweza ipata pia katika ofisi zetu, na unaweza hata nunua zaidi, maana unanisaidia kubadilisha maisha ya vijana na pia unanisaidia kubadilisha maisha ya watoto ambao nina feed. Na kwa kupata hii kitabu pia unaweza ipata through my bio, unaingia hapo kwa link na unanunua hii kitabu na inakuwa baraka kwako. Na kwa usaidizi wowote ule, usaidizi wowote ambao unaweza tupatia, unaweza tumia namba yangu kwa bio na utabarikiwa. Sijui ni mambo gani unaweza kuwa unapitia katika maisha yako, sijui ni challenges gani ambazo unapitia, sijui ni mambo gani ambayo imekuwa mzigo katika maisha yako na unahisi ya kwamba ni kama huwezi endelea mbele, unasikia ni kama umekata tumaini, hauwezi endelea mbele. Lakini nimekuja tu na neno moja ambalo itabadilisha hali zako zote. Kile unahitaji katika maisha yako, unahitaji tu Yesu. Leo nataka umpatie Yesu nafasi katika roho yako na maisha yako yatabadilika. Pokea hilo neno na ukubali hilo neno lifanye kazi katika maisha yako. In Jesus name. Amen.
Bwana Yesu, Nimekuja mbele zako.
Nimekuja mbele zako. Kila udhaifu niliyo nayo na unifanye chombo cha kuheshimika na unifanye sauti ya generation yangu. Naongea Baba, katika jina la Yesu, naombea hawa my daughters wanapoenda kuanza hizi biashara.